Mheshimiwa Kabwe Zito, Mheshimiwa Mbaraka Dau utakuwa wa mwisho, alafu Mheshimiwa Lukuvi.
Mheshimiwa Spika, ni dhahiri kwamba COVID-19 imeathiri sana sekta ya utalii, na ndio maana serikali imeamua kuchukua, kwa maelezo yao, serikali imeamua kuchukua hatua hii ambayo wameichukua wao wakiamini kwamba watakwenda kusaidia mamlaka zinazohusika na hifadhi zetu na mamlaka ya nyingine zote ambazo zipo kwenye eneo la maliasili na utalii. Lakini madhara ambayo yatasababishwa na hatua hii inayochukuliwa kama jinsi ambavyo ameelezwa na wabunge wengine ni madhara makubwa sana, kwa sababu sote tunafahamu kwamba fedha ikishaingia kwenye mfuko mkuu wa hazina na ikishakusanywa na mamlaka ya mapato, itakuwa ni vigumu sana fedha hii kuweza kurudi kwenye mamlaka hizi na kuweza kufanya kazi ambayo inatakiwa. Lakini Mheshimiwa Spika, wewe ni shahidi, umekuwa mjumbe wa bodi ya Ngorongoro, unafahamu, umekuwa mwenyekiti wa kamati ya maliasili kwa muda mrefu, unafahamu kazi ambazo mamlaka hizi kama TANAPA na Ngorongoro na kadhalika ambazo wanafanya. Ukishaweka urasimu wa mapato yao kukusanywa na mamlaka ya mapato, na hii hadithi ya ring fencing haipo, haijawahi kufanya kazi nchi hii. Hadithi ya ring fencing haipo kabisa, ni kujidanganya, ni self pleasing. Kwa hiyo nilikuwa nadhani kuna haja kubwa sana ya bunge hili kumuomba waziri wa fedha pendekezo hili lisitekelezwe, lisiwepo kwenye sheria, kwa sababu ni pendekezo ambalo litakuwa na madhara makubwa. Pendekezo ambalo naomba Wizara ya Fedha ilitazame ni namna gani ya kuokoa sekta ya utalii kwa kupitia kwenye sheria ya fedha. Waziri wa Maliasili na Utalii aliliambia bunge hapa kwamba jumla ya watu 480,000 kwenye sekta ya utalii wapo kwenye hatari ya kupoteza kazi baada ya COVID-19 kuikumba dunia. Lakini zaidi ya hapo, kuna makampuni ya utalii ambayo yanakwenda kufilisika, na baadhi ya makampuni yameshapokea fedha kutoka kwa wateja wao, wateja ambao wamecancel safari zao, lakini mamlaka ya mapato tayari imekwenda kwenye akaunti za hizo kampuni na kuchukua fedha, kiasi kwamba makampuni haya hayawezi kulipa kurejesha fedha za wateja ili kurejesha amani na imani kwa Tanzania ili waweze kuja wa kutosha. Na nilikuwa naomba Mheshimiwa Spika, tusiichezee sekta ya utalii. Sekta hii ndiyo kuku anayetaga mayai ya dhahabu. Inaingiza nchini asilimia 27 ya mapato ya fedha za kigeni. Kwa measures ambazo tulipaswa kuziona kwenye bajeti ni measures za kuisaidia sekta angalau iwe katika hali ya kuweza kuamka huko ambako tunakokwenda. Kwa hiyo ni muhimu sana kama TANAPA na Ngorongoro wameingia kwenye mgogoro, wana matatizo ya fedha, serikali iwapatie fedha, lakini isiende kuchukua vyanzo hivi vya mapato, kwa sababu kuvirudisha itakuwa ni kazi ngumu sana. Na tumeona kwenye korosho, Mheshimiwa Spika, export levy ya korosho ilivyochukuliwa ni kwamba serikali inachungulia ni wapi kuna fedha nyingi, inaingiza mikono na lazima iharibu. Mwaka 2018 hapa tulikuwa tuna mgogoro mkubwa wa korosho. Serikali ikatuambia kwamba imefanikiwa kuuza tani 120,000 ya korosho. Taarifa ambayo waziri wa fedha ameisoma hapa bungeni juzi tarehe 11 inaonyesha kumbe waliuza tani 70,000 tu katika korosho tani 313,000 ambazo wananchi walivuna wakati ule. Tani 200,000 na ushee ziko wapi? Serikali ilizimwaga baharini, ilizichoma, kwa sababu rekodi ya taarifa ya hali ya uchumi inaonyesha ni tani 70,000 tu ambazo ziliuzwa, kitu ambacho kimesababisha hasara ya dola za Kimarekani milioni 357 katika fedha za kigeni. Sasa mambo kama haya hatuwezi kuyaacha tuyaende, kwamba iharibiwe korosho tukae kimya, iharibiwe utalii. Nilikuwa naomba jambo hili liweze kufanyiwa marekebisho ambayo yanapaswa kufanywa ili kuiokoa sekta ya utalii, na tusiangushe Ngorongoro na TANAPA na wenzao waweze kufanya kazi yao ya uhifadhi sawasawa, wahudumie wa watalii sawasawa, na tuhakikishe ya kwamba baada ya COVID-19 mashirika haya yataweza kufanya kazi yake vizuri na nchi yetu itaweza kurudi katika hali nzuri. Nashukuru sana, asante sana Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Mbaraka Dau. Na jamani, muda leo ni dhahabu.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana kwa kunipa fursa hii ili na mimi niweze kuchangia mswada huu wa fedha. Mheshimiwa Spika, na mimi nitaanza na hili ambalo wengi wamekuwa wakilizungumza hapa, mabadiliko ya sheria kuhusu sheria ya hifadhi ya taifa sura namba 272, ambapo naona kwa kiasi kikubwa sana Mheshimiwa Spika kumekuwa na upotoshaji na ni vizuri tukaweka kumbukumbu sawa sawa. Mzungumzaji aliyepita Mheshimiwa Zitto, mimi namheshimu sana, lakini kwa makusudi kabisa amekuwa akipotosha, na katika jambo ambalo amelisisitiza zaidi ya mara mbili kwamba eti kitendo cha kufanya ring fencing hakijawahi kufanya kazi popote nchi hii ni upotoshaji wa dhahiri kabisa. Mheshimiwa Spika, leo tumesambaza umeme almost Tanzania yote. Kigezo kikubwa ni hii hii inayoitwa ring fencing. Sasa leo anasimama mbunge anasema kwamba ring fencing haijawahi kufanya kazi sehemu yoyote nchi hii. Mheshimiwa Spika, huo ni upotoshaji wa hali ya juu. Lakini kana kwamba haitoshi, Mheshimiwa Spika, mfuko wa maji tumeona umekuwa ring fenced na mambo yanakwenda vizuri, usambazaji wa maji unaendelea katika nchi yote. Mheshimiwa Spika, wabunge ama Mheshimiwa Zitto kwa makusudi ameamua kulipotosha bunge au pengine hakumsikiliza Mheshimiwa Waziri wa Fedha wakati anawasilisha. Waziri wa Fedha amesema wazi wazi kabisa kwamba fedha hizi zitakapokuwa ring fenced, na mifano akatoa mfano wa TAA, akatoa mfano wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, akatoa mfano wa TRA. Sasa Mheshimiwa Spika, lini TRA wamesafa mishahara? Lini TAA wamesafa mishahara? Lini vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vimekosa mishahara kwa sababu tu fedha zimekwenda katika mfuko mkuu? Mheshimiwa Spika, haya mambo ni vizuri tukayaweka katika muktadha wake wa kiukweli. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, nilitaka tu kumshauri Mheshimiwa Waziri wa Fedha, sheria namba 664 ya mwaka 1986 hii inapiga ban ya kuexport mkaa. Mheshimiwa Spika, tumekutana na wadau ambao wanasafisha kule eneo la Stiegler's Gorge ambalo baadaye litakuja kuwa kujengwa bwawa pale kwa ajili ya kuzalisha umeme. Yale magogo wamepewa na serikali waweze kuyachoma na wapate mkaa ili waweze kuuza, waweze kufidia fidia ya kusafisha lile eneo na wao wenyewe wapate chochote. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Spika, kuna fedha zaidi ya trilioni 1, trilioni 2.7 kwenye ile biashara ambayo ndani yake kutakuwa na kodi za serikali, kutakuwa na tozo za serikali, kutakuwa na mapato ya serikali. Sasa leo wale wadau wanaondolewa, linaingizwa jeshi kwa ajili ya kusafisha. Hatuna tatizo kwa kuingiza jeshi, lakini ushauri na hii tumelizungumza kwenye kamati, kama wanaamua kuliingiza jeshi basi wapeleke hata watu wa nyumbu au wapeleke Suma JKT, badala ya kusafisha kwa maana ya kudestroy, wasafishe kwa maana ya kuvuna. Serikali yenyewe sasa ichome mkaa na iuze nje, kwa sababu kuna pesa nyingi na inaweza ikaisaidia nchi yetu. Mheshimiwa Spika, muda si rafiki sana na mimi sikupata bahati kwenye kuchangia bajeti kuu. Ningeomba kwa dakika moja tu nichukue fursa hii na mimi kuwashukuru sana wananchi wangu wa Mafia kwa heshima kubwa walionipa kwa muda wa miaka 5. Tumefanya mambo mengi sana, tumejenga gati, kivuko tayari cha kwanza, kivuko cha pili kinakuja baada ya miezi miwili. Tumejenga jengo la halmashauri pale kwa bilioni 5. Tumepata kituo cha afya Kirongwe, tumefanya ukarabati mkubwa wa hospitali ya wilaya, tumepata mradi wa maji Jibondo na wananchi.
Asante sana Mheshimiwa Dau. Asante sana.
Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nimalizie tu kusema kwa sekunde 5 tu. Msanii maarufu wa Zanzibar Siti Binti Saadi anasema Zanzibar ni njema atakaye aje, na mimi ninasema Mafia ni njema atakaye aje. Tukutane site.
Asante sana Mbaraka Dau, umetukumbusha habari za Siti binti Saadi.
Mheshimiwa Waziri Lukuvi, alafu Waziri wa Fedha. Waziri wa Fedha jiandae robo saa tu, maanake hoja zako nyingi zimekubaliwa.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa kunipa fursa hii na mimi nichangie mswada huu, lakini katika eneo la sura 113 ya marekebisho ya ardhi. Kwanza nitaka nimtoe hofu Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati, alafu ndugu yangu Mwilima, Catherine na Mama Sakaya kwamba marekebisho haya yana nia njema ya sura hii 113. Serikali imefanya kazi kubwa sana ya kupanga, kupima na kumilikisha kila kipande cha ardhi. Na kwenye bajeti hii safari hii mmetuongeza nguvu ya pesa na vifaa vya kufanya kazi hiyo. Na sisi wenyewe tumekuwa tunapewa fedha hata kwenye halmashauri. Mamlaka za upangaji halmashauri wamefanya kazi kubwa sana na tumeongeza nguvu hata kwenye kampuni binafsi. Lakini process ya kupanga na kupima, mwisho wake tunataka mtu awe na eneo lililo salama kwa kupata hati. Yaani process hii ya upimaji inakupelekea mwisho kwenye hati. Ukipanga ardhi na ukipima bila kuchukua hati hujafanya lolote. Hivi sasa ninavyokuambia Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tumeshapanga nchi hii. Hivi sasa tuna vipande vya ardhi vilivyopangwa, viko surveyed, mchoro umeshakuwa umeshaidhinishwa, tumeshaweka na yale mawe 900,000, vipande 900,000 wenyewe hawajachukua hati mpaka leo kwa kipindi tofauti. Kwa nini? Kwa sababu ukipanga na kupima, kuchukua hati ni hiari. Kwa hiyo mtu anakaa miaka 5, 6, sasa mpaka ule mchoro unakuja kuvurugika. Mamlaka za upangaji halmashauri wengine wametumia pesa zao kupanga na kupima, lakini yule aliyempimia hataki kwenda kuchukua. Hamna muda ambao unamwelekeza kwamba katika kipindi hiki lazima achukue ile hati. Ubungo tumefanya kazi ya urasimishaji kwa gharama za serikali, tumepima vipande 6,000, lakini mpaka leo waliokwenda kuchukua hati hawafiki hata 100. Kwa hiyo ndugu zanguni, hakuna process ya kupanga na kupima bila kumilikisha. Umilikishaji huu, kama tungekuwa tumemilikisha vipande hivi 900,000, tungekuwa tuna uwezo wa kupata zaidi ya shilingi bilioni 100 kila mwaka kutoka kwenye hivi vipande 900,000 ambavyo vimeshapangwa na kupimwa na kuwekwa kila kitu. Kwa hiyo mwenyekiti, hapa tunataka kuwapa ulinzi salama wa miliki. Tunaposema kupanga kila kipande cha ardhi bila umilikaji, mchoro peke yake haukupi usalama wa miliki yako. Kwa hiyo tunataka tuwahakikishie tu wananchi kwamba hapa tunashughulika na surveyed plots. Mama Mwilima, hatuji kwenye mashamba ya wananchi ambayo hatujaweka mawe, hatuji huko. Tunakwenda kwenye surveyed plots ambapo kila mwananchi ameomba kupimiwa. Mamlaka ya upangaji halmashauri zenu zimepanga, lakini hati ile ni hiari ya mtu kwenda kuchukua. Hawachukui ule mchoro. Baada ya miaka miwili mitatu watu wanavamia, unavurugika, unatakiwa tena kuresurvey eneo lile lile. Kwa hiyo hii ina nia njema Mheshimiwa Spika. Tuwasaidie wananchi vipande vyao vya ardhi vipate hati, kwa sababu zile hati ndizo zinazoleta usalama wa hati zao, ndizo zinazokwenda benki kukopa pesa, sio mchoro ule na mawe yale ya kwenye site. Kwa hiyo tuwasaidie. Sisi hatuji kunyang'anya maeneo yenu ya mjini ambayo hatujayafanyia kazi. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, tumenunua vifaa vya zaidi ya shilingi bilioni 3.5, tumevisambaza kila mkoa, na tunaanza kununua vifaa vingine vya upimaji kusapoti halmashauri kwa ajili ya kuanza kupima na kupanga. Lakini ina faida gani kama unamwekea mtu mpaka mawe anayachungulia lakini haendi kuomba hati? Ina faida gani? Haimsaidii yeye wala haisaidii serikali. Kwa hiyo hii ni jambo lile lile, lakini tunataka tushirikiane ili kuhakikisha kwamba ardhi ya mwananchi inalindwa kwa kuwa na hati iliyo salama. Tufikishe mwisho, tupange, tupime, halafu tumilikishe. Kila mtu awe na ardhi iliyomilikishwa iwe salama zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka kutoa tu hofu hiyo. Ina nia njema kwa serikali, tutapata mapato, lakini na ulinzi salama wa mwenye ardhi yake.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana.